Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Nataka kuongea na huyu mzee ambaye ni kiongozi wa shirika la Muhuri, Bwana Harifa. Nimwambie tulikusikiza vizuri sana ukitishia watu wetu wa Kikuyu wanaoishi kule Lamu, lakini nitakwambia Harif, itabidi uzoee, kwa sababu Wakikuyu wako Lamu kuishi na hakuna kitu utafanya. Haiwezi ikawa ati itakuwa ni mazoea ya mtu kufikiria atakuwa akitishia watu wetu. Mtu akiamka asubuhi Mkikuyu, mchana Mkikuyu, akilala Mkikuyu, tumewafanyia nini? Wewe unasema eti Wakikuyu waliletwa Lamu na Kenyatta. Kwanza tuambie nyinyi Waswahili, nyinyi Waarabu, nani aliwaleta Lamu kutoka kwenu Uarabuni? Nani aliwatoa Oman na Saudi Arabia na kwingineko ili mfikirie nyinyi ndio mmeown Lamu kuliko wengine? Tunasikia ukisema ati hakuna Mkikuyu ataruhusiwa kuwania kiti huko Lamu. Tukwambia Wakikuyu watawania kiti yoyote kuanzia governor, senator, women rep, MP, MCA na hakuna kitu utafanya. Wako na haki yao kisheria, na sheria ya nchi hii imekubali kila mtu kuishi mahali popote, kumiliki property katika mahali popote katika hii nchi. Wewe Harifu, wewe ni nani eh? Wakikuyu utawezana bana? Si tumejaa kila mahali, hata Boston, America. Huko tuko mpaka na kanisa zinahubiriwa na Kikuyu. Na serikali ya Amerika haileti shida. Wewe ni nani? Eh? Lamu wenye wako Lamu kwao ni Lamu. Na hakuna kitu utafanya. Hmm? Tunakugojea sana. Na ujue vizuri sana Mkikuyu mmoja akiguzwa Lamu, wewe Harifa tuko na wewe hapa kwa hapa. Utatuambia nani amemguza. Hii mambo ya kutuuzia uoga, hii mambo ya matisho baridi, sisi hatukubali na hatutanunua uoga. Eh? Wewe Harifa ni mtu mdogo sana. Eh? Wewe ni mtu mdogo sana, wacha kutishia watu wetu. Eh? Wacha kutishia watu wetu. Kabla utuambie sijui turudi wapi, sijui Mbala. Ya hata nyinyi mfunge virago mrudi kwenu Saudi Arabia. Eh? Lamu nyinyi kwanza mnafaa kunyamaza. Hakuna ushuru mnatoa. Tumewapatia governor, mko na wabunge wawili peke yake. Mnapokea pesa ya bunge ambao ni eneo iko na watu hawajafika hata 20,000. Mnapewa pesa sawa na Ruiru. Mahali kuna 500,000 people. Tunafanya kazi huku Mbara, tunawalisha nyinyi. Haya ni mdomo hapa. Kazi yenu ni kushinda hapo mkiogelea, si tukifanya kazi. Wala Wakikuyu wako Mpeketoni wa kilima na kuwapatia chakula. Halafu mnawatishia. Mkiachua mashamba kwenu mtayapeleka wapi? Ile mko nayo tayari mmefanyia nini? Eh? Harifa, leave Kikuyu alone. Eh? Leave Kikuyu alone. Na hii tuko tayari kupelekana hata kama tutafikishana ICC. Tutapelekana mpaka huko. Guzeni mtu mmoja huko muone. Tutafikishana mpaka International Court, Criminal Court. Tutawapeleka huko. Eh? Ile enzi ya kutumia dini kutishia watu. Wakikuyu, Wakristo na Waislamu tumeishi kwa heshima. Wewe ni kiongozi, ni mzee, unaanza kuleta mambo hapo ya upusi. Eh? Eh, sijui Uislamu unaingiliwa na njia gani? Hmm? Zoea Wakikuyu bana. Si tuko kila mahali.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.